Haiishi, alipewaka na Mungu. Na Biblia iko wazi, nikaiuliza ndajuaje kama nilipewa na Mungu? Aseme Mungu aliviweka kwenye nafsi. Hapa lazima nipasule. Iko hivi, mali yako, oh my God, heshima yako, utajiri yako haiko Bulaya. Mungu hakuiweka kwa baba yako, haiko kwa myomba. Aseme aliiweka kwenye nafsi yako. Pour dire quoi? Bien tunapishana hapa ni mabagaje ze nafsi zinabeba. Kuko mtu mwenye nafsi yake imebebeshwa mambo makubwa, na kuna mwingine ko pauvre nafsi. Njo wale wa pauvre en esprit wenye Yesu alikuwa anajiadrese hapo. Mtu mwenye nafsi yake iko amo vitu haiko sawa na mwenye nafsi yake haina ndani kitu. Mungu analiwekaka nafsi. Ndio maana Zaburi anakuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo akuavyo. Maana unakuwaka vya unaona ndani yako. Kama ndani yako unaonaka grandeur, macho la kuwaka grand. Kama tajiri, macho Mungu alikupatia. Kama ndani yako unaona akafanya vikubwa, manake ni kweli Mungu alitiaka ndani yako. Hapa niko naongea na watu wenye nafsi zao zimeshibishwa vitu vya Mungu. Siko naongea na watu wenye hawana kitu nafsi zao. Kuko mtu mwenye iko kawaida na kuko mtu mwenye nafsi yake inabeba vitu. Usituone hivi, ambia jirani haunijue. Ndio maana nilikwambia watu hawakujue, hakuna anayekujua mwanao. Hauionaka unapanda visirani mpaka unaweza ambia mtu unanijua bie. Hauyasema kile phrase. Chaka kwela kwambia si wewe ndio gloire, si wewe ndio gloire. Utalifani. Sio naambia unanijua mbaya. Maana haikuwake wewe ndio gloire. Wewe ni picha ile iko kule ndani ya nafsi. Sisi kama tunaelewana. Mtu sema ayaya. Mtu abashukake huku chini. Eh? Ukishuka tutajazwa leo. Oro niko nataka kwa tuelewe. Kuko mtu mwenye nafsi yake haina ndani vya mingi, na njoo wale wa kutosheka na mambo madogo, yeka nafsi yake kameala, na kuko mwenye bado. Niseme hapa kuko mtu mwenye iko anakula me ndani yake anajisikia haiko hivi ndio mimi napashwa kula mimi. Voilà, j'arrive alors. Kuko mtu iko analala mwili wengine anasema siko wa hapa, mimi siko wa hapa. Kuko mtu anakuambia hii haiko level ya sijisikie kama mimi huyu, manake nafsi yangu haiyatoshekaka, haiyaikuwa convaincu kama hapa nimemaliza bado. Ni mtu mwekwa kwa vitu mnafsi yake. Usishangale kuko mtu kunasema se omwa tawe ndugu yangu ushajipata, unakuwa na moto anakwambia una ulete kama vile ile yana kuonyesha kama vile hana kitu. Juu ya nini? Juu ya vyenye Mungu alimubebesha. Afu bile vitu hatujitiake hayo, ni Mungu alivitia kila mtu mnafsi yake. Sasa usione watu liko hivi wanafanana Mungu. Kuko watu wenye nafsi zao usiku na mchana zinakosa amani, wanalia, wanalia, wanasema Mungu mpaka kwa mtu unajua manyumba ziko kunafsi ya ule mtu, unajua albumu ngapi ziko Muwanda, unajua mikutano ngapi iko Mjackson, unajua mikutano ngapi nimebebeshwa.
Unajua magorofa ngapi ule anabeba? Kuko mtu kanaona duka yake anasema sushukuru hata hapa ni juu wewe haiko yeye. Me yeye kwa nasikia kama ni kama siyafanya kitu. Siamini kunafsi yake kuko vya mingi sana vya akikufa na akurealize. Anasikia kama nimeenda na deni ya hii dunia, sababu nafsi yangu imebebeshwa mali, heshima na utajiri. Leo niko naongea na nafsi zenu, ndani yako kuko nini? Uko napata emio, mimi nataa mia mbarara. Chana Kivale biko wivu. Ah, kugapi ulipata? Bwana tuone huruma. Eske mimi naweza fundisha kidogo eglise? Sema amen. Sema amen. Sema amen.